Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment. The Mindset. Kuna mapambano mawili tu ambayo kwa haraka ndio unaweza kusema yalimtambulisha kiungo fundi wa Kiingereza Jack Wilshere. Pambano baina ya Arsenal na Barcelona lililopigwa Februari 16 mwaka 2011 katika ardhi ya Malkia nchini Uingereza pale Emirates Stadium, na lile la timu ya taifa ya Uingereza na Brazil. Katika mechi ya ligi ya mabingwa wa Ulaya, Arsenal ilikuwa inamenyana na Barcelona ya Pep Guardiola ambayo kwa wakati huo ilikuwa inasifika kwa kutamba na staili yake ya pasi nyingi za nipasie nikupasie, huku katikati ya dimba kukiwa na wataalamu wa staili hiyo ya tic-tac iliyoasisiwa na nguli Johan Cruyff kutokea pale Machungwani nchini Uholanzi, kwa maana ya Xavi Hernandez na Andres Iniesta, huku fundi wa mpira mzaliwa wa Rosario pale jiji la wahuni nchini Argentina, Lionel Messi La Pulga akicheza na mpira kadri alivyotaka. Licha ya Barcelona kupotea katika pambano lile kwa mabao 2-1, lakini Barcelona ilikuwa inatisha. Haikuwa kama hii ambayo inamwaibisha na kumkasirisha nguli wa timu hiyo Lionel Messi. Shukrani kwa mabao ya Robin van Persie na Andrei Arshavin waliopeleka kilio jimboni Catalonia. Katika mechi hiyo, kwa upande wa Arsenal, katikati ya dimba kulikuwa na kiungo kinda Jack Wilshere akiwa na miaka 19 tu. Alikuwa akifanya dimba hilo ni kama sehemu ya kuburudisha mboni za macho ya mashabiki waliohudhuria uwanjani hapo na wale waliokuwa wamejazana kwenye vibanda umiza maeneo mengi nchini na duniani kote. Cha kukumbuka siku hiyo Barcelona ilikuwa imetimia na ilikuwa na wataalamu wake wote wa pasi kuanzia Xavi, Iniesta, Sergio Busquets katikati ya kiwanja, lakini wote walipotezwa na miguu ya Jack Wilshere. Usiku ule hakika ulikuwa ni usiku bora kabisa katika maisha ya soka ya Jack Wilshere, usiku ambao hata yeye mwenyewe huko alipo anatamani kama angeweza kurudisha nyuma, usiku wa kukumbukwa na kila aliyetazama mechi ile. Siku hiyo Wilshere alitawala dimba la kati na dimba likatawaliwa, na kila alipochezea mpira siku hiyo ulimtii mithili ya mwana kondoo aliyekimbilia katika chuchu za mama yake pindi warudipo malishoni jioni. Hakuonekana Iniesta wala Xavi Hernandez. Wilshere alikuwa katika moto kweli kweli. Kila mtu baada ya pambano hilo alisema na kutabiri makubwa sana kuhusu Jack Wilshere kuwa atakuwa hatari sana hapo mbeleni. Halafu kulikuwa na pambano lingine la soka kati ya timu ya taifa ya Uingereza na Samba Boy Brazil, ambacho naweza kukumbusha kwa haraka. Filimbi ya mwisho ilipolia, wachezaji wa Brazil walikuwa wakikimbilia na kutaka wabadilishane jezi kutokana na kile alichokifanya uwanjani siku hiyo. Huyo ndiye Jack Wilshere. Cha kusikitisha, miaka 9 imepita tangu usiku wa ule wa Emirates ambao Wilshere alikuwa akiwafunza soka Xavi na Iniesta. Maisha ya mpira wa Jack Wilshere ni kama yamemsahau na kumpuuza kwa pamoja. Akiwa na miaka 28 tu kwa sasa, miaka ambayo Zinedine Zidane ndiye alikuwa akiibeba Ufaransa kwenye mabega yake na kuchukua kombe la dunia mwaka 1998, huku yeye akibeba tuzo ya mwanasoka bora duniani, yani Ballon d'Or. Jack Wilshere yeye anatemwa na klabu ya Kariba ya West Ham. Sikitiko lililoje kwa mashabiki waliomwona mwaka 2011 au zaidi, au kwa mashabiki wa Arsenal. Dunia imesahau kila kitu kuhusu Jack Wilshere na sasa hazungumzwi popote pale, ni kama mtu aliyejifia tu na kwenda zake. Nyakati hizi yuko mwenyewe tu, labda na mpenzi wake wakimfariji, na hata wale mashabiki waliokuwa wakiimba jina lake wakati huo hawapo tena. Hata Arsene Wenger mwenyewe aliyemwamini na kumpa nafasi hayupo na wala hamtetei tena. Dunia imemsahau na soka pia limemsahau Jack Wilshere. Watu wengi wasiofuatilia nyuma ya Wilshere wanaweza kumtetea na kusema majeraha ya mara kwa mara yamefanya tusifaidi kipaji chake. Ndiyo, sawa, nakubali, lakini ukichunguza kwa karibu utagundua Jack Wilshere alikuwa na starehe za kijinga. Hata wakati akiwa majeruhi akitakiwa kutulia, yeye ungemkuta kwenye klabu za pombe akiwa na sigara mdomoni, glasi ya bia mezani na mrembo mzuri pembeni.
Ni hapo ndipo ambapo alianza kujichimbia kaburi la kukizika kipaji chake maridhawa alichopewa na Muumba, na sioni ni rahisi kama ataweza kurejea tena sasa licha ya kuwa na miaka 28. Kuna kitu cha kujifunza kwa wachezaji. Kipaji pekee bila nidhamu ni kazi bure. Naweza kusema starehe zisizo na msingi zimemaliza kipaji cha Jack Wilshere. Mwandishi wa makala haya ni Lukman Vamalik. Mimi ni msomaji na mhariri Emmanuel Chilimo. Usisahau kufuatilia The Mindset kupitia Maliyaga TV. Pia unaweza ukalike, kucomment au kusubscribe kisha ubofye alama ya kengele kwa habari kemkem. Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.